Waje mzee.
Bwana, kama kawaida leo bwana, ndo kipimo kimeanza. Vipi timu yako inashawishi?
Timu hii bwana, timu inashawishi kwa kweli. Kwa kweli timu ina mvuto timu. Naweza nikasema ina ushawishi mkubwa kwa sababu leo nimeangalia kikosi ambacho wachezaji wengi walikuwa safarini siku ya jana. Kwa mfano kama Dickson Ambundo ametoka Mwanza ameingia usiku. Ukimwangalia yule Julio, Jimmy Julio yule naye ameingia usiku. Kwa hiyo amekuja leo anakutana na watu ambao hawajawahi kucheza nao hata siku moja, wamecheza Yanga B, lakini mpira ulioonyesha ni mkubwa, tumeweza kutoka 1-1.
Umeipiga auto hiyo. Umeipiga auto. Ah, okay.
Umeona eh? Sasa unajaribu kupata picha kwamba hii timu inatoka 1-1, juu kuna Mayele.
Yaani auto inavyoshoot.
Hii timu inatoka 1-1, juu kuna Elite Ebeneza Makambo, mzee wa kuwajaza. Sasa ukichanganya akili, ukichanganya wachezaji, unaona kabisa kwamba kuna mtu atakuja kuchukua 9 katika uwanja wa Mkapa Stadium, alafu tutaanza kuonana wabaya.
Nani? Mbona kama unamsema mtu mzee?
Yani unajua kuna vitu vingine ni kweli kabisa. Mimi naongea ukweli kwamba wewe huwezi kumweka beki Onyango afu Mayele yuko ndani afu ukala tatu. Wewe huwezi kumweka beki Wawa afu kuna Elite Ebeneza Makambo, Yakuba Sonye afu ukapigwa mbili. Hii itakuwa ni maajabu kabisa katika soka. Ni kwamba Yanga tumejipanga sio kwa sababu ya mtu mmoja. Maana yangu ni kwamba Yanga tunakwenda kuchukua kikombe cha Afrika msimu huu. Kama timu zikija kama zilivyokuja msimu huu, hatuna mpinzani Yanga kwenye mashindano yanayokuja ya CAF Champions League. Ndio.
Nasikia sasa hivi mkienda kucheza nao mnaambia kabisa wachague wenyewe kikosi kiko vipi.
Kwa sasa hivi kiukweli hatuwezi kuwapa uchaguzi huo, tuliwapa nafasi hiyo wakachelewa, lakini kwa sasa hivi tutaomba kabisa na barua tutaandika kwenda TFF kwamba tunaomba tuchezeshe wachezaji 8 ili walizike, kwa sababu tukiweka 11 wataendelea kututoka kadi nyekundu. Kwa hiyo tutaweka wachezaji 8 tupambane nao, lakini kwa hawa kina Mayele ninavyomjua mimi amechana nyavu 7 kule Kongo.
Maliza mwanangu.
Kwa hiyo nasema TFF wajipange vizuri, waweze kuweka nyavu ngumu, kwa sababu tumeleta watu ambao wanaweza kufunga.
Hapo wengi hapo tunafanya nyingi sana.
Unaposema watu ni kama Makambo, Mayele na wengine wanaokuja.
Pengine miaka miwili iliyopita Young Africans inaonekana ndio wanasajili sana kwa vilabu vya hapa vya Tanzania.
Bwana ametisha. Bado na swali tena. Ngoja sasa namwekea tochi.
Pengine hii haiwatoi kwenye njia na mnashindwa kupata kile ambacho mnakitaka.
Ni kweli Yanga inaonekana tuwasajili kwa sababu Yanga lazima tuliumba sana, ambapo ilitulazimu tuanze kutengeneza timu upya. Tulianza tukasajili wachezaji kulingana na pesa ambayo tulikuwa nayo, kufanya vizuri, tukasajili tena, kuna watu wakafanya vizuri wakaondoka wengine, tukasajili tena ambao tumeleta sasa watu wa gharama, watu wa quality ya juu kabisa, quality ambayo inahitajika kwenye mashindano ya CAF Champions League. Ndio hawa waliokuja sasa hivi. Hawa nakwambia mtakuja kunitafuta siku tumefika nusu finali.
Ubingwa Kagame.
Ubingwa Kagame uhakika, kwa sababu watu wanaendelea kuja. Hata kikosi kilichocheza hiki ni hiki hiki ambacho tutakwenda kuchukua ubingwa wa Kagame. Hatuna mpinzani. Leo tumecheza kwa sababu pointi zinahesabika. Tumepata pointi 1, mechi inakuja tunashinda, tunakuwa na pointi 4 na tutashinda tena mechi nyingine kwa sababu tuna kila sababu.